Wanaume tunaweza vingi. Sawa? Tunaweza vingi wanaume. Tunaweza kupeleka watoto shule sisi. Tunaweza kufanya kazi za ndani sisi. Tunaweza kuwasaidia wake zetu na kutafuta hela. Sawa? Ila unajua nini kimetokea? Hiki ndo nadhani kimetokea. Sawa? Eh. Habari haitoshi. Ya uhakika.
Uhakika ndio.
Sawa. Hebu angalia kule ubwabwa usije ukakaukia.
Hey, mimi naye una njaa au wali huo nimeweka maji size yani.
Ah ah, elfu yangu kisije kikaharibika mwisho wa siku ubwabwa ukaingia chumvi.
Haya basi malizia basi. Huu mwiko ukiwa unaosha, sio unasikia huku jamani. Anzia huku malizia mpaka huku na wewe kila kitu nikufundishe.
Mama, hizi kazi za kwako leo nakusaidia tu.
Haya basi.
Nakusaidia tu.
Haya basi mambo yaosha.
Mama unaniwaisha.
Yaani hapo tu ndio maana nakupenda mume wangu, yaani kwenye kazi tu. Haya uko vizuri sana, unajitahidi.
Nikwambie kitu. Tutakuwa tufanye kazi.
Kwani?
Subiri tumalize kwanza, afu tukiingia mpaka liambe. Au unasema?
Haya sawa basi tumalizie.
Nasa. Mama unaniwaisha. Unajua.
Wewe nawe.
Mama natingishika. Nikwambie kitu. Mwamvuli utakunjuka.
Haya basi malizia.
Nikitoka hapa nafanya kazi gani? Au nimemaliza nikatulie, niutie kasi.
Ah, nahisi hapo zishaisha.
Zimeisha. Haya. Angalia chakula.
Nini tena? Pole.
Asante.
Umeshakaukia?
Bado kidogo. Chumvi itakuwa nyingi.
Bwana, chumvi niweka size hapa.
Basi kama weka sawa haina shida.
Haya.
Utakuwa bado kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo kapumzika.
Kapumzike.
Sawa. Kidogo. Asante. Sawa. Amerudi zake kazini na upendo wake na mahaba. Leo naenda kwa mkwe wangu. Amejituma, kuna vingi alivifanya hapo mpaka kufikia hilo lengo, hilo lengo.